بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na kitabu ya NAWÂQIDH AL-ISLÂM للشيخ الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. قال الشيخ الإمام المجدد الثالث أو الناقض الثالث، Kitenguzi cha tatu katika vitenguzi vinavyomtoa mtu kwenye Uislamu, man lam yukaffir al-mushrikin au shakka fi kufrihim au sahaha madhhabahum kafar. Man lam yukaffir al-mushrikin au shakka fi kufrihim au sahaha madhhabahum kafar, yule ambaye hatawakufurisha washirikina, yani watu wakafanya ushirikina na ikayakinika kwamba ni washirikina, lakini yeye asema asiwakufurishe, akaona bado hawajatoka kwenye Uislamu, au shakka fi kufrihim, au pia mtu akawa na shaka kwenye kufuru yao, au sahaha madhhabahum, ama akasahihisha kile wanachokifanya ile madhehebu yao, kafar, basi huyu amekufuru, huyu amekufuru, ametoka kwenye Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala asema laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ah idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wabada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, munacho nyinyi kiigizo chema kwa Ibrahim, kiigizo chema cha kuwa yule anayefanya shirk, mtu hujiweka mbali na ushirikina na watu wake, na mtu ambaye atasahihisha madhhab ya washirikina na akiona kwamba si Waislamu, akiona kwamba si yani ni Waislamu bado na wao wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu yuwakufuru ijma'an, yuwakufuru kwa kuwa amesahihisha madhhab ya washirikina. Mfano mwingine pia, ama hii aya Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'a, ye Ibrahim alayhi salam na wale waliokuwa naye, idh qalu liqaumihim, pale walipoambia watu wao, inna buraa'u minkum, sisi tuko mbali na nyinyi, wa mimma ta'buduna min dunillah, na vile mnavyoviabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, kafarna bikum, tumewakufuru nyinyi nyote, yani na nyote nyinyi na vile mnavyoviabudu. Kwa hiyo tuko mbali na nyinyi, na nyinyi hamuko sawa na sisi, kwa sababu hawa ni watu wa tauhid na hawa ni watu wa shirk. Kwa hiyo katika msingi mtu lazima ikiwa itathibiti kwamba fulani ama kipote fulani ni washirikina ama kipote fulani wana kufur, basi na ulama wakawakufurisha, basi ni juu yake naye pia afanye nini? Akubali kwamba wale ni kufar. Kama mfano watu wakisema mashia ni makufar, mashia ni makufar kwa sababu wamtusi ama watusi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani ukienda kwa Mayahudi ukiuliza watu bora zaidi kwenye umma wenu baada ya nabii wenu ni nani baada ya Musa, watakwambia wale waliokuwa wakifuatana na Musa alayhi salam. Ukija kwa Manasara ukiuliza wale watu bora zaidi waliokuwa katika umma wenu ni kina nani, watakwambia ni wale waliokuwa wakifuatana na Isa, wale wanafunzi wake. Ukija kwa Mashia wakwambia watu waovu zaidi ni wale waliofuatana na Mtume. Yani kinyume, Yani masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wao ndio waona waovu zaidi. Sasa kama mtu aona mashia si makufar, basi chunga nawe pia weza kutoka kwenye Uislamu, kwa sababu man lam yukaffir almushrikin au shakka fi kufrihim, ama mtu akaona mtu kuomba mawali na kufanya jambo kama hilo, na hapa tuzungumzia fi'l, akafanya jambo hilo, basi huyu yuona bado yuko kwenye Uislamu. La, ikiwa itathibitika kwamba ile ni kufur na ni jambo la mtoa kwenye Uislamu, kisha mtu waona bado yuko kwenye Uislamu, ama ukawa na shaka kwenye kufuru yake, ama ukasahihisha madhhabu yake, basi pia wewe wakufuru. Ama utasikia pia wengine sema haina neno, sisi na manasara ni kitu kimoja, tofauti ni tu wao waenda kanisani, sisi twaja msikitini, lakini sote Mungu wetu ni mmoja. Kwa hiyo huwezi jua, ushasikia Muislamu akwambia hivyo, huwezi jua labda wao ndio watu wa peponi. Kwa hiyo wasahihisha madhhabu yao ama unashaka. Hii ni katika mambo ambayo yamtoa mtu kwenye Uislamu. Chunga sana mwenye kusahihisha madhhabu ya kufar ama kuwa na shaka kwenye kufuru yao, basi huyu yuwa kufuru, huyu yuwa kufuru. Hakuna shaka kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Kwa hiyo ukiwa na shaka shaka, basi chunga sana, chunga sana hiyo imani yako. Kwa hiyo mwenye kuwa ambaye hakufurishwa shirikina au akawa na shaka kwenye ukafiri wao ama akasahihisha madhhabu yao, pia huyu amekufuru. Nimalizie naqidi ya nne, man i'taqada anna ghayra hadi nabii sallallahu alayhi wasallam akmalu min hadihi, yule ambaye ataitakidi uongofu mwingine wa asiyekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkamilifu zaidi kuliko uongofu aliokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, au anna hukma ghairihi, au akaitakidi kwamba hukumu ya mwingine asiyekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ahsanu min hukmihi, ni bora kuliko hukumu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kalladhi yufaddilu hukma at-tawaghiti ala hukmihi, kama yule ambaye yafadhilisha hukumu za mataghut kinyume na hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahuwa kafir, basi huyu ni kafiri na ametoka kwenye Uislamu. Kwa man i'taqada, tuanze na hichi kipande cha kwanza, man i'taqada anna ghayra hadi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akmalu min hadi, yule atakaitakidi kwamba uongofu asiyekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkamilifu zaidi kuliko uongofu aliokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu akaona wajua ndiyo Mtume ansema, lakini sahihi haiwezekani bwana. Kwa hiyo sahihi kuna watu wana modern Islam, yani modern Islam, ule Uislamu wa kisasa wenyewe. Sasa Uislamu wa kisasa ni upi? Nabii wenu ni nani? Kama nabii wenu ni huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hauwezi kuwa wa kisasa, utakuwa ni ule ule aliyokuja nao yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukapata mtu akaona uongofu, ukapata mtu ana dhiki kwenye ile maneno yaliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yuwapata tabu. Ukimwambia sallallahu alaihi wasallam amesema hivi, akwambia lakini wajua sahihi zama zetu haiwezekani hivi, wajua mengine lazima tuyaache. Watu wakijaribu kuelezea haki na vile Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha, wao hawataki. Ama ukaona mwanamke wa Kiislamu ukimwambia usisafiri bila mahrim, haifai, yuenda safari ya mbali. Na wengine wafanya uhuni kwenye haji na umra, watafuta watu tu si mahrim zao, kisha waandikisha kwamba mumewe. Kuna huo uhuni ambao wafanyika. Wajua Saudia hawaruhusu kuingia bila mahrim. Sasa wao kitu wanachokifanya, mtu kama mwanamke yataka kwenda haji, yatafuta mume tu wa mtaani, na yeye pia alikuwa yuenda haji, basi waandikishana mume na mke. Fanya uhuni kuidanganya nchi iliwa shekhe, kama huna mahrim si wajibu kwako kufanya haji wala umra, keti nyumbani kwako. Sasa ukimwambia mtu kama hivi usifanye, ni haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, Akwambia siku hizi kuna mandege bwana, hakuna tabu. Mtume amesema mwanamke asisafiri peke yake bila mahrim, kuweza kukatokea lolote, huwezi kujua. Mwanamume amewekwa ili amlinde mwanamke kwa sababu yaeleweka mwanamke ni dhaifu. Kwambia haa, mimi nitaenda, mimi najiamini. Mtume lakini ansema ndiyo ansema, lakini wajua mimi najiamini. Haya nenda, wallahu almusta'an. Na sengine ndege hupatikana na tabu kule angani, ikashuka sehemu ambayo haikutarajia, ikashuka sehemu ambayo haikutarajia. Matukio haya yatokea. Sasa wewe umesafiri peke yako bila mahrim, utakuwa kwenye hali gani? Sasa safari ina mambo mingi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka hili ili kulinda watu na kulinda yani mwanamke wa Kiislamu ile heshima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempatia. Kwa hiyo mwenye kuitakidi kwamba ukamilifu ama uongofu wa asiyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ukamilifu kuliko uongofu wa Mtume, basi huyu yuwakufuru. Kama mfano mwingine, mtu akaona mathalan yalipokuja masala ya ama Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kuhusu wanaume kuacha lihya, kuacha ndevu, watu hawakufuata hilo wala hawataki uongofu huo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka walipoambiwa ndevu sasa na hawa na sayansi wao, ni wao ndo waamini zaidi kuliko nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoambiwa sasa na wanasayansi ndevu za saidia nguvu za kiume, wakaanza kuzieka wagonjwa. Siku zote alikuwa hawaeki, wengine wakaanza kuweka kwa sababu hii, wengine nao wakaanza kuacha kwa ajili ya wale wanaowapenda katika waimbaji wenyewe, wakwambia siku hizi ni swaga, kuacha ndevu ni swaga. Haya, kwa hiyo watu waeka, haupati hufanyi kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka. Kwa hiyo wewe ina maana kama ambe waona uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam si mkamilifu, haukutoshelezi kufuata mpaka utafute uongofu wa wengine. Nasallallahu salamu wal afia. Lakini wengi hawa hatusemi kwamba ukimwona mtu hivyo ni kafir, la, hapa tuzungumzia alfi'l. Kwa hiyo chunga sana, hii ni jambo la hatari. Tasimamia hapa biidhnillahi ta'ala, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.